Hizo pia naendelea nazo. Sasa mwaka 21 nikaamua kustaafu, nikaomba kustaafu. Kaona inatosha, miaka 55 nistaafu kwa hiari. Basi nikiwa niko vizuri tu nafanya kazi vizuri. Lakini nilivyostaafu vile mwaka 2022 nikakaa nyumbani nikiwa niko mzima nafanya shughuli zangu. Mwaka 23 nikaanza kuumwa viungo. Viungo vinaanza kuuma kila sehemu dokta, kila mahali, kila joints. Basi ikapelekea nikaanza matibabu hospitali Muhimbili hapo. Kanipeleka Mloganzila, nikapima pima vipimo, nikawa nimepiga vipimo vingi tu, MRI, CT scan, kifua kikawa kinabana. Ikaonekana kwenye MRI kwenye uti wa mgongo huku na pingili mbili zimeachia huku chini na hapa juu. Basi akawa naendelea kunipa dawa pamoja na mazoezi nafanya. Mwaka 23 nzima sikupata nafuu yoyote. 24 nzima nikaona hata yale mazoezi walikuwa wananifanyia naumia zaidi. Nikatoka nikaenda kwenye mazoezi ya kawaida tu, tiba mbadala. Nimefanya karibu miezi 8. Nikaona nayo naumia zaidi, nikatoka. Nikatumia tu dawa hizi za tofauti tofauti, lakini bado dokta, lakini toka mwaka jana hivi unavyoniona baba, niko chini. Sijatoka kitandani. Nikitoka nanyanyuliwa, napelekwa chooni, nakula nimekaa, nikienda hospitali ndio hivyo. Lakini baada ya kuja hapa nimeanza kutumia zile dawa tarehe 22. Nimeenda Mloganzila. Nilikuwa nasukuma na kile
Sawa, naomba mkono. Mkono wako.
Kile kitoroli. Ila sasa hivi naweza nikakanyaga kidogo. Na nilikuwa siwezi kunyanyua hata mguu baba. Nilikuwa siwezi kunyanyua mguu.
Hapa unaishi maeneo gani?
Niko Ubungo. Ubungo.
Ubungo.
Ndio.
Mazoezi kwa siku Muhimbili ulikuwa unalipa shilingi ngapi?
Be?
Mazoezi unalipia shilingi ngapi?
Hayo mazoezi? Yaani sio kwamba nasema nalipia kwa siku, ile tulikubaliana tulipe pesa cash. Yaani tulipe kwa awamu kwa awamu. Milioni 2.
Jifunze. Muhimbili?
Sio Muhimbili.
Wapi?
Huko binafsi na eneo moja hivi kule Mwenge. Maana yule daktari aliniangalia akasema hizi sio mifupa inauma, hizi ni veins, yani ni misuli. Kila mahali ukishika siwezi kufanya hivi. Kila mahali. Akasema hii misuli sasa mimi naita reflexology. Akawa ananifanyia yale mazoezi ya reflexology. Ananiambia tunapokumassage hivi tunapaka na dawa. Zile dawa zinaenda zinalegeza hii misuli. Kwa hiyo zikilegeza hii misuli unapata nafuu. Unaona? Basi. Sasa nimekaa kila nakwenda maumivu hayaishi. Kifuani humu kuna maumivu makali sana. Hapa kuna kichomi kilikuwa hakiishi. Mbavu zinabana. Hata kupiga chafya hivi siwezi kupiga chafya. Sasa nikawa nasema mbona nikija huku na hela nalipa hela nyingi, eh? Nimelipa mara ya kwanza karibu milioni 1. Bado anadai zingine pia, nikienda kwa wiki natoa labda laki. Hivyo hivyo watoto wangu wanapambana hivyo. Sasa nikamwambia daktari, hivi wewe unajua kabisa hivi umenipima, lakini umeona hizi misuli zangu zinaumaje? Sasa mimi naelewa, acha tu nikutibu. Kwa hiyo nikawa naendelea hapo, nilikuwa sijajua hii tiba yako. Basi sasa nimekaa nikaona mbona nazidi kuumia. Kila wakinishika sasa ndo nazidi kuumia dokta. Kila nashindwa hata kunyanyua mguu na kiuno hiki nyonga hizi haziwezi. Basi nikazidiwa siku nikapelekwa emergency Muhimbili. Pelekwa emergency wakaniambia mama, hapa hakuna vipimo, tukurudishe tena Mloganzila. Ndio nilipoenda Mloganzila sasa, kabla sijaja hapa, wakaniambia tunaanza vipimo upya.
Wakaanza kunipiga CT scan ya, kwa sababu nilieleza ambavyo zinabana moyo unachoma hapa kichomi, siwezi mwili mzima. Akasema tunaanza vipimo upya. Akaanza kupiga nani x-ray ya kifua. Wakagundua kwenye kifua kuna ukungu ambao kama pneumonia. Akasema tutakuandikia dawa zitakusaidia. Alafu akasema hapana, hayo maumivu unayoyaona hata unashindwa kunyanyua mguu, daktari anasema siamini kama hichi kifua ndio kinasababisha. Tupime nini? Tupime CT scan ya mwili. Wakanipiga CT scan. Hapo pia kuna vipimo nanunua, natumia bima na nyingine dawa nanunua. Napiga CT scan ya mwili. Wakagundua kwenye mshipa, walivyonieleza hata hii nani majibu haya, kwenye mshipa mmoja wa kuingia kwenye moyo umekaza, tight. Wakaambia tutakupa dawa na zingine utaenda kununua, huo mshipa utaluzi, utakusaidia hata kupumua, kupiga chafya. Bado nikawa naenda, wanasema hapana, hizi unavyozidi kuumwa hizi misuli, tupige nini, mishipa ya fahamu. Nikaenda tena nikaingia kwenye kipimo cha mishipa ya fahamu. Pale ndo akaniambia sasa hii mishipa ya fahamu imemong'onyoka, inaonekana inamong'onyoka, hasa mshipa mmoja hivyo upande wa kulia ndio unaonekana hauko sawa sawa, lakini tutakupa dawa au tutakuanzishia tena kliniki, wewe unakuja Mloganzila. Hiyo ni wiki ile iliyopita. Basi wakanipa madawa ile mengi tu ninayo hapo, nimekuja nayo. Sema tumia hizi dawa zitakuwa zinakusaidia, lakini pia tu tunakufuatilia kila mwezi. Uje tuangalie unaendeleaje hali yako. Sasa nilivyorudi kama na siku mbili, ndo ndugu yangu mmoja alikuwa amekuja hapa, alikuwa hawezi kutembea. Hapo yuko mkoa, mimi niko hapa. Sasa tulikuwa tunawasiliana kujuliana hali. Akaniuliza hali yangu, akasema mimi siwezi kunyanyuka, siwezi kutembea. Akasema hebu ngoja nikupe namba za simu, mtafute na huyu mtu muangalie kwenye nani, utamtafuta uende Magomeni ili ukajaribu zile dawa pale. Mimi natembea sasa hivi na naenda shamba. Huyo dada ananieleza. Basi ndo nikabidi niwaambie watoto wanilete. Lakini watoto hawajui mimi shida yangu hiyo ya HIV, hawajui. Wanajua tu matatizo ya mgongo na nini. Basi ndo nikaja hapa siku hiyo. Sasa nilipokuja nikakuta watu wengi. Dada akaniambia hapa watu ni wengi na siwezi kabisa, mwili unaniuma. Nikasema basi ngoja nichukue dawa. Alafu siku nyingine nikija nipate maelezo, labda nianze kupima au nifanye nini.
Mimi nitakuwa na maswali machache sana kwako.
Sawa.
Lakini nitakuuliza maswali mengi baadaye.
Ndio.
Leo nitakuwa na maswali matatu tu.
Ndio.
Swali la kwanza, kipindi ambacho wewe umetumia ARV ni kipindi gani ambao una uhakika hichi kipindi mimi nimekula ARV?
Yaani mume wangu alikufa mwaka 99. Sikujua. Nilikuwa bado niko mdogo. Nikapelekwa nikapima na hata sijui hicho kipimo kilionyeshaje, ni ndugu tu alinipeleka. Akaniambia damu yako chafu. Basi nikaanza kutumia dawa hizo kipindi hicho mwaka 99. 2000 ndo nikaendelea hivyo. Kwa kipindi hicho sijawahi kuacha. Sijawahi kuacha. Nimetumia Lugalo, nimetumia Ocean Road nikawa naenda. Nimetumia muda wote Dodoma. Nimetumia mpaka ile stage ya kwanza ikawa kama inanipa allergy fulani hivyo, wakanibadilisha, wakaniingiza kwenye stage ya pili. Kwa hiyo hicho kipindi chote natumia, lakini kuna kipindi tulikuwa tunapima labda makansa, tunapima sima TB, tunapewa madawa ya kuzuia nini nini hivyo. Naona baadaye akasema tunani tukaanza kupima nini viral kupima. Ndio hivyo sasa niliona unaeleza kipindi nani wanapima viral, wanaangalia sijui viral hazionekani. Sasa unatupa moyo viral hazionekani. Sasa kama hazionekani dawa tunaendelea kunywa za nini? Kwa hiyo sisi tunaridhika tukiambiwa vidudu havionekani. Kwa hiyo uko vizuri. CD4 zimepanda, uko vizuri. Mpaka nikafanywa operation kipindi fulani, nasema CD4 ziko vizuri. Sasa kama CD4 ziko vizuri, mbona mimi mwili wangu na uhisi sio? Kwa nini CD4 hazipandi zikafikia hatua ile ambayo hata at least mtu anajisikia mwili pamoja na kazi nafanya. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kuanzia mwaka huu sijawahi kuacha dawa.
Umenijibu lakini sijaridhika uliponijibu. Umetaja muda ambao wewe tayari umeanza dawa na hujaacha kwa mujibu wa kauli yako, lakini labda sijakuelewa.
Sijaacha.
Nilitaka ufahamu wako madhubuti. Siku ile umemeza kidonge cha kwanza cha ARV hadi unapata huduma yetu, kumbukumbu yako inakupa ni miaka mingapi kamili? Unajua kabisa hii
99 mpaka leo. Hadi napata hii nani dawa ya hapa. Miaka mingapi? Miaka mingi dokta wangu. Fanya tu samani lakini miaka 30 na ngapi? Sioni hata calculator iko wapi hapo.
Okay, hilo swali la kwanza. Swali la pili, umebadilishiwa dawa mara ngapi katika kipindi chote hicho takriban miaka 30?
Mara moja.
Kwenye kumbukumbu yangu umeniambia umekwenda kwenye second line.
Yeah.
Walikutoa huko wakakupeleka direct kwenye second line au kuna
Changamoto?
aina nyingine ya dawa walikubadilishia kabla hujaenda kwenye second line?
Yaani baada ya kutoka ile ya kwanza ndo nikaanzishiwa hii ambayo ninaendelea nayo mpaka leo.
Wakati wana kutoa kwenye hatua moja kupeleka kwenye hatua nyingine, hizi changamoto ambazo umezipitia hapa mpaka umeamua kustaafu kazi zimekugharimu kiwango gani na ushirikiano wa madaktari kwako ni kiwango gani?
Hakuna ushirikiano wowote, kwa sababu unapoenda kwa daktari, unapoeleza labda changamoto unazozipitia, anakwambia endelea tu kutumia dawa. Sasa hapo anakushauri nini? Mimi sijaona, kwa sababu kama ushauri wa daktari kunipa mimi ushauri kwamba labda ufanye hivi, uvumilie hivi, amna. Unakwenda tu unapewa, una shida gani? Leo unapewa, unaandikiwa dawa, unaondoka.
Umekaa kitandani au umekaa kwenye baiskeli ya kusukumwa au umekosa nguvu ya kutembea imara kwa kipindi gani?
22, 23, 23, 24, 25. Huu mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Huu mwaka wa tatu.
Siku ya kwanza ambayo umepewa dawa au umetumia dawa uliopewa na vijana wa TR-MSIGWA hadi leo ambao umetimiza siku 7.
Nina wiki 3.
Leo na wiki ya 3. Okay. Tuchukue wiki 3 kwa ufahamu wako ndani ya wiki 3 na ukatizama takriban miaka 30 au miaka 20 ulioishi na VVU. Sura yako picha ya inakuwaje?
Yaani dokta, unajua mambo pia imani inasaidia. Nimeanza kutumia hizi dawa, kitu cha kwanza nilichokiona, nimeanza kupata hamu ya kula. Hamu ya kula.
Hamu ya kula.
Hamu ya kula.
Kitu cha kwanza. Cha pili?
Kitu cha kwanza. Cha pili, nimeanza kupata choo.
Choo.
Kila siku. Kitu ambacho nilikuwa sipati choo, nilikuwa nakaa karibu hata siku 4.
Uko nyuma choo. Upati choo.
Sipati choo. Kitu cha pili. Kitu cha tatu, yaani nadhani hivi vitu viwili ndio vimenipa sign kubwa sana. Kwa na imani. Kwa sababu alafu pia hata kupata, sijapata nguvu, yani bado mwili wangu uko weak sana. Kwa sababu bado niko maumivu yale bado hayajaisha. Nilikuwa siwezi kunyanyua mguu hata hivi. Lakini nilivyokuja hapa nimetumia ndani ya wiki moja hizi dawa.
Sasa hivi najikongoja mwenyewe, hata mtu hanishiki. Nimetembea kutoka pale kwanza kupandisha geti pale. Nimeshuka kwenye gari nimepandisha geti mwenyewe. Na nilikuwa kitu ambacho siwezi. Nikifika Muhimbili walikuwa wananiletea kigari, nashuka kwenye gari, nakaa kwenye kigari.
Hali ya kukaa kwenye gari ilidumu kwa kipindi gani? Ambao umekaa kwenye gari, yani unasaidiwa kusukumwa au kupelekwa?
Ni hivi, ni kuanzia tarehe, ni miezi hii miwili. Miezi miwili ndo nimekaa kabisa chini, miezi miwili. Mpaka tarehe 22 ile nakuja hapa. Miezi miwili ndo nilikuwa siwezi kabisa, sijiwezi kabisa kunyanyua mguu. Maganzi miguuni huku, hizi zinauma, mwili wote unauma, nilikuwa siwezi.
Wiki 3 na miaka 30 na ziada, picha gani unaiona katika safari ya maisha yako?
Yaani picha naiona kwamba kwa hizo miaka za nyuma hizo ni uelewa, sijui ni uelewa tatu, yaani sielewi kwamba ni uelewa, mtu unakuta uelewi, unaona shida ulionayo labda uendelee, una si hata nielezeje daktari. Mimi naona kuna mafanikio haya ndani ya wiki hizi kuliko huko nyuma. Ingawaje dawa sijaacha. Ndio nitaka nije hapa nipate wewe ushauri. Dawa bado zipo na naendelea nazo. Kwa hiyo uelewa nilioupata ni kwamba kwa hizo miaka 30 yote hiyo bado niko vile vile, sijabadilika. Lakini ndani ya hizi wiki mbili mbona nimebadilika? Hapa naangalia nini daktari?
Angalia, una mistari miwili, una mstari mmoja.
Mistari miwili
au mmoja ndani
hapa. Kuna mstari mmoja. Huu hapa.
Tizama vizuri. Humo ndani kuna mstari mmoja, tizama vizuri.
Huu hapa.
Mmoja tu. Haya. Weka kwenye hii. Sasa nisikilize na mimi. Sikukuhoji sana kwa sababu muda wangu sio rafiki. Saa 7 nimeshachelewa, saa 6 nitakiwa niwe nimeondoka. Na nilitakiwa nikuhoji sana. Nachoweza kusema mambo mawili. Kwa 99% nimemaliza ugonjwa wako. Nimepata negative ambayo sio safi sana, lakini kwa mtazamo wangu mimi siwezi kuambia kama wewe ni positive. Lakini kwa mujibu wa kauli yako umetumia dawa wiki 3. Na nashukuru umeanza kutembea na ulikuwa huwezi kutembea. Sasa tumalize mwezi, alafu Mungu atukutanishe tena tuweze kuongea, ili na muda wangu mzuri kama ni mwezi wa mfungo napatikana saa 3 hadi saa 6. Zaidi ya hapo nakuwa sipatikani. Kwa hiyo kama itakuwa ni ndani ya huu mwezi basi, kama itakuwa nje ya mwezi nitapatikana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa ratiba yangu ni hiyo. Kwa hiyo kamshukuru Mungu wako kwa mujibu wa imani yako, tumemaliza ugonjwa kwa 99%. Kwa hiyo bado ya 1% tuweze kuflash kabisa uweze kukimbia. Swala la ARV. Mimi sio msemaji wa ARV wala sio mshauri wa ARV. Kazi yangu ni kuwasaidia walioathirika na ARV kuwaweka sawa. Na mfano rahisi, wewe mwenyewe ndio unaniambia, mimi ndo mara ya kwanza kuona. Unasema ulikuwa huwezi kuinua mguu, sasa hivi umekuja unatembea. Kwa hiyo ukizipenda utaendelea nazo, ukizimisi, mimi siamini kwenye ARV. Kwa hiyo siwezi kumshauri mtu kitu ambacho sikiamini. Kwa sababu unasema ulikuwa mfanyakazi na umeamua kustaafu, ni kushauri kama una MB isome hiyo ARV vizuri, alafu utaona inakufaa au haikufai. Mimi nachoweza kufanya ni kukuomba vyeti vyako vyote, kopi yake ukija njoo nayo, nitavisoma na nitamaliza kazi ambayo umeiomba kwangu.
Vyeti vipi?
Vyote ambavyo ulikuwa unatibiwa hospitali zote na majibu walikuwa wanakupa kopi yake ni vizuri nikawa nayo.
Yaani siku hizi hospitali si wanatumia system.
Lakini
Hizi hard copy unakuta ni mara chache sana wanatoa majibu. Kwa hiyo
siweze kuwa nazo sawa. Kuwa nazo, ukiwa nazo utaniletea.
Sawa.
Hongera sana na nikutakia mchana.
Asante dokta.
Hongera sana.
Kwa niendelee nazo tu hizo kwa sababu kuna baadhi zimeisha, unataka nichukue.
Ungechukua ziloishi.